Ukinyoa kiduku kuvaa kimini faini shilingi 50,000.
Naomba usitoke hapo. Naomba ukanyagie kibati hapo hapo. Hapo hapo.
Ukinaswa kijiweni bila kazi faini ni 50,000. Ukinyoa kiduku kuvaa mlegezo au suruali iliyotobolewa pia utatozwa faini hiyo. Ni kati ya sheria mpya zilizotawala kijiji cha Olevolosi.
Hiyo Wameru hao.
Hawataki masiara.
Arumeru hiyo.
Hawataki ujinga kabisa. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kata Kinyaki Joshua Mole, ni faini za 50,000 au adhabu zingine zitatozwa pendekezwa na wazee wa kijiji iwapo mkosaji atakosa fedha za faini. Yaani ukikosa wazee wa kijiji wataitwa waweze kusema waya tumfanyaje huyu, achimbe shimo la choo la shule. Wazee wanaweza kajaga.
Bwana, hiyo serikali ya Arumeru unaionaje na mamlaka zake?
Hii fresh.
Umeipenda hiyo?
Kule siku kidogo na Umasai sana.
Yaani wewe unataka hivyo yani. Hao Wameru hao sio Wamasai.
Kule siku na hizo, kuna hizo nani?
Hao ni Wameru, usichanganye kabisa.
Hawa wanasalimiana narendu. Wamasai wanasalimiana kayadoi. Yaani vitu vitu tofauti.
Sasa tunafanyaje? Wameru wameamua hivyo.
Sasa si kimila hii. Hii mpitisha mila. Ama swala kimila, huwezi kuingilia mambo ya kimila.
Kweli?
Lakini kuna kauli hapa halmashauri. Alipoulizwa kuhusiana na sheria hiyo ndogo kama zina baraka ya kisheria toka baraza la madiwani, mwenyekiti wa halmashauri ya Arusha Ojung Selekwa alisema kila kijiji kina sheria zake ndogo, kwa hiyo si lazima iwe imepitishwa kwenye baraza la madiwani. Ziko za vijiji, lakini wanapaswa kujitazama zisipingane na zisiende kinyume na sheria za nchi. Kwa hiyo yani hajaenda nje.
Kwa hiyo kutoza 50,000 hapo hawajaenda nje. Na kuchapa viboko watu.
Hiyo sasa kidogo
Maana wanachapa hawa.
kwenye kuchapa pale, kwa sababu unasababishia mtu maumivu. Akipata maumivu makali inabidi akatibiwe. Hawezi kutibiwa bila PF3. PF3 inatoka na maelezo. Kwa hiyo maelezo yanakuwa shambulio la kudhuru mwili.
Tuanzie hapo.
Umeiona hiyo kona yake?
Imekaa vibaya.
Hiyo kabisa kuchapa viboko hapo.
Kwa hiyo watu wachimbe mashimo hao.
Waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dr. Dorothy Gwajima ameeleza kufurahishwa na uamuzi wa serikali ya kijiji hicho cha Olevolosi kutunga sheria ndogo inayolenga kuzuia mmomonyoko wa maadili.
Wewe umesimama nao kabisa Levolosi.
Niko nao kinja kinja, wanialike nikahamasishe Levolosi.
Yaani wewe ni Levolosi hapa na hapa. Tukienda tarehe 14 Arusha lazima uende Levolosi pale.
Lazima nikatembelee
Wapongeze sana.
sana Levolosi.
Na ukiweza utamwita mmoja wao aje kwenye jiongeze pale atiririke aelezee.
Ila sitaenda na Sanya wala sitaenda na vijana wangu wengi wala Salumu sitaenda nao.
Maana hawatorudi.
Watatozwa faini. Labda niende nao wakiwa wamebeba 50,000. Wale sana wanavaa mlegezo, jinsi zilizotoboka, wote hao.
Hao utaenda nao.
Siendi nao.
Kurasa za magazeti.